Moja. Mimi sura yangu labda wengi hawajaiona, lakini nimeweza kuongea na officials wa hapa, na kwanza nataka nimtambue MCA wa hapa na nimtambue mbunge wa hapa Babu Owino, ambao ni rafiki yangu ambaye nimemsukuma, na nataka niseme hapa nimesukuma Babu Owino. Tunaelewana? Kwa sababu nataka tuangazie mbele, sitaki tuangazie hapa peke yake. Kama kuna watu ambao watakomboa vijana ama watakomboa hii Kenya ni vijana kama sisi. Tunaelewana? Na nataka niwaambie kitu moja, mkiniangalia hivi mimi si mtu wa kurudi nyuma. Tuko pamoja? Wacha kwanza niwapee historia kidogo. Mimi nimekuwa kwenye uniform, nimekuwa mwanajeshi katika hii nchi ya Kenya. Tunaelewana? Nimevaa uniform, nimepigania wewe ukiwa umelala kwa kitanda. Tuko pamoja? Kitu cha pili, nimekuwa katika ujasusi. Tuko pamoja? And I'm not fearing to tell anybody that way because lazima muniangalie na museme huyu mtu ako na uwezo ya kuendesha hii Kenya. Nataka niwaeleze, tuko na uwezo na tuko na nguvu ya kuendesha hii country ya Kenya. Tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Na tuseme kitu moja, kwa sababu nataka tuanzishe movement inaitwa Enough is Enough, kwa sababu ya bill ambayo nimeona inagandamisha Wakenya hapa. Tuko pamoja? Nataka we say enough is enough is enough. Nataka niseme tena, sitapiga siasa ya ukabila, sitapiga siasa ya chama. Nataka nipige siasa ya kufanya sisi tukombolewe wote, kila mmoja tuweze kujiboa katika hii mpira ambayo imetufinyilia. Tuko pamoja? Saa hii nataka niseme hivi, hao vijana wote nataka niulize ni wangapi wako na kazi? Mliahidiwa kazi ama kuahidiwa kazi? Mliahidiwa kazi ama kuahidiwa kazi? Wacheni niwaambie kitu moja ambayo niambia president. Lazima sisi kwa sisi tuweze kushikana ndio tuweze kufanya maendeleo na tuweze kuwa na kazi kwa sisi. Na nataka hivi, kama wewe ni member wa Jacaranda, nataka tushikane kwa watu 15 to 10 to 15 people. Unanielewa president? Yeah. Ndio tuweze kuwa kila mtu 10 to 15 people wakuwe na cheti. Kwa sababu tukija kufanya miradi, because I want us to start with our own. Hatutaki pesa ya mtu, pesa zetu ambazo ni kidogo tunataka tujimudu nazo, tuweze kucreate environment, employment na sisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kitu yangine, nataka nishukuru ambao vile mmenikaribisha hapa Jacaranda. Wacha niseme ukweli. Rahisi. Si rahisi kufika Jacaranda. Tuko pamoja? Mimi naelewa Jacaranda manake mimi pia nilikuwa na kaanga hapa Soweto kidogo kidogo nini nini. Naelewa hii mambo ya Jacaranda. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka tuseme hivi. Hiwe wewe mkabila gani? Huwe wewe unatoka sehemu gani ya Kenya? Hiwe wewe ni wa chama gani? Hiyo kwanza eka kando. Ile kitu nataka tuzungumze saa hii, tunaweza jiokoa namna gani? That is the language that I want us to speak. Tuko pamoja? Na ninataka nyinyi, na mimi nimejiita president of the people. I will be the president of the people, by the people, for the people. Na hakuna mtu kama nyinyi tasema nimetosha, nitaendelea mbele. Unless tuko pamoja. Ile kitu itafanya Patrick Osoi asikuwe kwenye debe ama asishinde uchaguzi wa 2027, labda Yesu akuje kabla.
Anakuja.
Eh? Tuko pamoja? Yesu akikuja kabla ya 2027, labda sitakuwa rais wa Kenya. Na nataka nimwambie baba kwa heshima na viongozi wote ambao wametuongoza katika nchi ya Kenya, tafadhali, tafadhali turuhusu sisi vijana, tuko na risasi ya kutosha, tuweze kupigana na hawa walaghai na wakora na wezi ambao wanatuibia sisi wa Kenya. Tuko pamoja? Tunaibiwa kila siku, watu wanabeba pesa kila siku.